Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail. Yani yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, dhikri hii mpaka mwisho wake 10 marratin, mara 10, basi itakuwa kaman a'taqa arba'ata anfusin, inakuwa kama vile ameacha huru nafsi nne, yani watu wanne amewaacha huru, min waladi Ismail, katika watoto wa Ismail, yani kizazi kitukufu amekiacha huru. Na jambo la kumwacha mtu huru ni katika amali kubwa kabisa anazipenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sawa? Fakku raqaba ndio hiyo, kuacha huru mtumwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kukithirisha kuleta dhikri yuadilu al-itq, inafanana na kuacha huru mtumwa. Hili jambo la kuleta dhikri kwa wingi linafanana na kuacha huru mtumwa. Sawa? Na ndio maana masahaba wale ambao hawakuwa na uwezo walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri, hadithi maarufu kwamba wale wenye pesa wenye mali tayari washaondoka na ujira wote, kwa maana wao ndo wanaopata ujira zaidi, wanatoa sadaka, wanafanya hili na lile, wanatoa mali yao, lakini sisi hatuna kitu, maskini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba leteni adhkar kwa wingi, sawa? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, sawa? Leteni hizi adhkar, basi zitakuwa ni kama vile mmetoa sadaka. Basi ikaenda ikaenda ahlu duthuri nao wakayasikia yale, na wao wakawa wanaleta. Wakaenda tena wale masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tayari na wao washayasikia haya. Akamwambia, tena hizo fadhlullahi yutihi man yasha, ni fadhila za Allah anampa mtakaye tena hapo. Kwa hiyo nyinyi jitahidini, na wao Allah ndivyo alivyowajalia, sawa? Kwa hiyo kuleta dhikri kwa wingi kuna lingana na kufanya amali mbalimbali, sawa? Amali mbalimbali inakuwa kama vile umezitekeleza. Mfano mwingine kama vile ilivyokuja sala ya dhuha, sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yusbihu kullu sulama min ibni adama sadaqa, kwa maana au kama qala sallam kwamba kila kiungo kikiamka asubuhi basi kinapaswa kitolewe sadaka, sawa? Na viungo vya mwanadamu viko vingapi? 360. Viungo vyote vya mwanadamu aliyekamilika ni 360. Kwa hiyo unatakiwa utoe sadaka 360 kila siku, sawa? Kila siku utoe sadaka 360 kumshukuru Allah Azza wa Jalla kukuamsha salama ukiwa na viungo vyako kamili unavitumia kama unavyotaka. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila tasbihi ni sadaka, kila tahlili ni sadaka, kumsaidia mtu ni sadaka, yani akataja amali mbalimbali. Mwisho akasema kwamba yote hayo yanafunikwa hayo na rakaa mbili ambazo ataziswali mtu wakati wa dhuha. Rakaa mbili tu zile za dhuha utakazoziswali basi zinalingana na wewe kutoa sadaka hizo 360. Sawa? Kwa hiyo huo pia ni mfano unaonesha kwamba hizi dhikri na ibadat zina nafasi kubwa ukilinganisha na hata mtu kufanya matendo mengi. Ukiwa unasali tu rakaa mbili za dhuha, basi wewe tayari umeshakuwa umemshukuru Mola wako kwa kukuamsha salama kwa siku ile na umevitolea sadaka viungo vyako. Lakini pia ikaja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwamba man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kanat lahu adlu ashri riqab. Yani mtu ambaye atakayeleta dhikri hii katika siku mara 100, ukaileta hii dhikri hii mara 100, basi inakuwa kama vile umeacha huru watumwa 10. Umeacha huru watumwa 10. Sawa eh? Na hizi ni katika adhkaru sabahi wal masaa, zile adhkari za asubuhi na jioni zile. Hii ni miongoni mwa adhkari hizo, na ni kinga mujarrab kabisa kutokana na viumbe hivi viovu. Ukiileta hii kila asubuhi mara 100 na jioni mara 100, pamoja na hizi fadhila unazipata, basi pia ni kinga kutokana na mambo mbalimbali. Lakini pia sio hivyo tu, ujira wa kuacha huru watumwa 10, bali wakataba Allahu lahu mi'ata hasana, na Allah azza wa jalla atamwandikia mema 100. Wamaha anhu mi'ata sayyi'a, na atamfutia mabaya 100. Wa kana fi hirzin min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi. Ndio hii tulosema, na itakuwa ndiyo hirzi kutokana na sheitani ile, itakuwa ndiyo hirzi yake kutokana na sheitani katika siku yake ile mpaka aingie jioni. Kwa hiyo tokea aliposema asubuhi mpaka jioni, yeye ni kinga kwake yeye. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara min amali, na hatokuja mtu yoyote kufanya jambo ambalo ni bora na amali, au atakuja na amali ambayo ni bora zaidi kumshinda yeye, isipokuwa atapofanya zaidi ya vile alivyofanya yeye. Sawa eh? Kwa maana atakuwa amefanya amali kubwa sana kuleta dhikri hii kila asubuhi na jioni. Sawa eh? Kwa hiyo hapo tunahimizwa sasa kuleta hizi dhikri, tuwe tuna kawaida kwamba sio ukishasali tu huyo unakurupuka, angalau utenge muda kwa ajili ya kuleta hizi dhikri kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atavyo kujalia, kwa sababu ujira wake ni mkubwa mno.